Katika taarifa ya masuala ya kidiplomasia, uamuzi wa serikali ya Kenya kumrejesha nchini balozi wake wa Somalia Jenerali mstaafu Lucas Tumbo na kumwamuru balozi wa Somalia Ahmed Nur kurejea nchini Somalia imedhihirisha kuota kwa nyufa katika uhusiano mwema wa kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili. Na namna anavyoarifu mwanahabari wetu Christine Kamau, chanzo cha mgogoro huu ni mipaka katika Bahari Hindi ambapo kuna sehemu kubwa za mafuta na gesi ambazo Somalia inadai kumiliki na hata kuzipigia mnada kule Ulaya.
Katika mwaka wa 2009, nchi za Kenya na Somalia zilitia sahihi mkataba wa maelewano ambapo Kenya ilipata idhini ya kuweka mipaka katika Bahari Hindi, ambapo Kenya iliongeza mapana yake kwa mashariki kwa digrii 45 kutoka laini ya latitudi. Baadaye bunge la Somalia lilikataa mkataba huo kwani wakati huo nchi hiyo haikuwa na serikali. Eneo tatanishi katika Bahari Hindi ina upana wa kilomita 100,000. Kulingana na Kenya, mipaka hiyo inafaa kufuata latitude ya Bahari Hindi, nayo nchi ya Somalia inadai kuwa mipaka hiyo yafaa kufuata uwiano na pwani.
To the extent that the dispute between related
Mwaka 2015, Somalia ilishtaki Kenya katika mahakama ya kimataifa ya jinai huko Hague, Uholanzi, ambapo aliomba mahakama kuhakikisha kuwa mipaka ya bahari imewekwa sambamba na pwani, hivyo kuipa nchi hiyo eneo kubwa lililojaa mafuta.
the preservation of the respective in a given The court further notes that the United States does not assert.
Ombi ambalo mkuu wa sheria Githu Muigai alikataa akisema kuwa Somalia inadai Kenya imekuwa ikichimba madini ya mafuta kwa wizi kutoka Somalia, kwani Kenya ilikuwa ikifuata mkataba uliotiwa sahihi. Mgogoro huo ulizidi hivi majuzi baada ya Somalia kuwekea eneo hilo tatanishi katika mnada kwa nchi nyingine, na Kenya ikaamua kumrejesha nchini balozi wake Jenerali mstaafu Lucas Tumbo na kumshurutisha balozi wa Somalia Ahmed Nur kurejea Somalia. Katibu katika Wizara ya Masuala ya Kigeni Macharia Kamau alisema kuwa Kenya imeghadhabishwa na vitendo ya Somalia na itahakikisha kuwa uhuru wa Kenya hautishwi katu. Christine Kamau, KUTV.